Bembea ya maisha. Twende swali la 4. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Buju kwa mkazo. Wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Eleza muktadha wa dondoo, tusomee dondoo
Kurasa 28.
ukurasa 28.
Ugonjwa wa mwisho. Kwa mkazo.
Wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyoupangia ni hiari yako. Nimekununulia gari jipya kabisa. Shughuli utakazolipangia ni maamuzi yako. Wewe si kama wale wanawake ambao hawana kazi wala bazi. Tangu hapo nimekupa ikibali kuinua familia yako kwa huo mshahara wako. Sijateta wala kununa. Majukumu unayofaa kuyatekeleza nimejitwika mimi ili uweze kuziba nyufa. Kimya. Kwa bahati nzuri wewe una kazi. Unaweza kuelewa changamoto za mishahara. Mimi ninaelewa kuwa licha ya kitita cha pesa unacholipwa mwisho wa mwezi, bado unajikuta mhitaji maana majukumu ni mengi. Kimya. Kumbuka nilikuachia mshahara huo ukamsomeshea Asna mpaka ana digrii yake, ingawa bahati ya ajira haijamfungulia milango.
Tufike pale. Fungua mwanzoni mwa onyesho. Tumeambiwa hapo ni kwa nani?
Baada ya siku mbili.
Nimekuuliza hapo ni kwa nani?
Neema.
Kumeandikwa kwa Neema, usiniambie kwao au kwa Buju. Ukiulizwa eleza muktadha wa dondoo hili, unapaswa kusema huyu anazungumza ni nani? Mzungumzaji ni Buju, anamwambia Neema wako kwa Neema. Kumeandikwa wapi hapo? Mwandishi ameandika nini? Nyumbani kwa Neema, kumeandikwa hivyo, nyumbani kwa Neema, mahali. Kichocheo cha kauli hii hapa, ukisoma vizuri utagundua kuwa Neema alikuwa anamwomba nani? Buju pesa za matibabu, si ndio? Umepata alama 4 hapo, kwa sababu alama ya au ukiulizwa muktadha ni alama 4. Swali la ba, tambua sifa tatu za Buju zinazojitokeza katika dondoo hili. Sifa kwanza ni mwenye kupenda kulalamika. Analalamika tu kuwa mshahara amuombi, anataka afanye vile. Kwa hivyo yeye ni mwenye kupenda kulalamika. Pia tunaona yeye pia ni mkarimu, anamnunulia nini? Gari. Au unaweza kusema ni mwenye mapenzi, kwa sababu amnunulia Neema gari. Ni mbinafsi. Ni mbinafsi kabisa, kwa sababu yeye anajifikiria yeye mwenyewe, anamwambia wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Yaani anasema kuwa atamfanya nini? Hataki kumsaidia kwa jambo dogo kama hili. Ni mbinafsi. Unaweza kuongezea pia sifa zingine. Sehemu ya cha unaambiwa fafanua sifa nyingine 6 za Buju kwa mujibu wa tamthilia. Kabla hatujashughulikia hapo, ni vizuri tushughulikie toni, sehemu ya A. Toni ambayo inajitokeza pale. Fafanua toni katika dondoo. Mkazo, wewe sema yako na ya kuazima, lakini hiki kidevu changu kwa hilo simo mimi. Mshahara wako sikuombi, utakavyopangia. Na nakukumbusha kuwa nimekununulia nini? Gari. Kwa hivyo anachukizwa. Ni toni ya kuchukizwa.
Toni unaweza kusema ni toni ya kusuta, anamsuta, anamdhalilisha. Unaweza kusema hizo toni tatu: kuchukizwa, kusuta, kumdhalilisha. Anamweka chini, anamwambia hata mshahara sikuombi. Kwa hivyo toni ni hizo tatu. Sifa za Buju, kwanza ni mwenye utu. Tumeambiwa tufanue sifa nyingine, zingine zozote sita. Anayaokoa maisha ya Neema. Kumbuka kuwa alimtafutia ile huduma ya Flying Doctors. Ni mwenye bidii, anafanya kazi na kuikimu familia. Ni mwenye kuwajibika, anampeleka Lemi shuleni. Hata anashiriki katika kumsaidia Lemi kufanya homework. Ni mwenye msimamo thabiti, anashikilia msimamo wa kutoenda kinyume na utamaduni. Anakataa mama mkwe ambaye ni Sara kulala kwake. Huyu amekosa kujiamini, anahisi kuwa Neema hampi nini heshima. Pia Buju ni mpyaro, anamtusi mwanawe ambaye anafeli, anasema ni mbumbumbu wa kutupwa, anamwita Lemi mbumbumbu wa kutupwa, ni mpyaro, yani mwenye kutusi. Ni mwenye kulalamika, kwa hivyo anapenda kulalamika, analalamikia mambo madogo madogo. Kwa Lemi kuamka, kukawia kuamka, mambo hayo ni madogo. Ni mwenye tasubi ya kiume, yani anaona mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Anamkumbusha Neema kuwa anastahili kuwa chini yake, na ni katili. Anamdhalilisha Neema kwa kumkumbusha kuwa amemnunulia gari. Pia ni mbinafsi, anataka mambo yafanywe anavyotaka. Anajua Neema anahitaji msaada wake, lakini anasema hawezi hata kukitia kidevu chake zaidi ya kwenye masuala yake. Yaani anajua anahitaji, lakini anasema kuwa afanye nini, hatamsaidia. Umuhimu tutajadili kesho mkija.